Katika mwili wako au katika familia yako kwa ujumla. Kwa tunaanza kwa kusema a'radul masi, dalili za kupatwa na sheitani, ili mtu ajitambue kwamba mimi nimepatwa na sheitani, ili wewe uweze kumtambua kwamba fulani amepatwa na sheitani. Utasema hunaka adida min al-a'rad allati tusahibu al-massi bi'awanihi wa biasbabihi. Zipo dalili nyingi ambazo zinazopelekea hali kama hizo, aradhi nyingi sana zinazopelekea kuweza kumtambua mtu kwamba huyu amepatwa na sheitani. Dalili ambazo zinazosahibiana na mtu, dalili ambazo zinazosahibiana na upatwaji wa mtu wa mashaitani kwa aina yake na sababu zake. Waraghma hadha faqad tatashabahu ma'a a'radi almawhumum, kwamba dalili hizi zinapelekea sana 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 kumjua mtu uhalisia wake. Asikusumbueni hapo nyumbani. Lazima ukiwa na dalili hizi unakuwa unajua kabisa kwamba huyu tatizo lake ni nini. Tunasema wa ba'dhu al-a'radi tibiyya lidha yajibu taharruz min hadha wa hiya. Tunasema zipo aradhu zingine ni dalili za kitiba. Yani wakati anapokuwa katika tiba au mgonjwa anapokuwa katika tiba, anaendelea katika tiba, kuna dalili zinazoweza kuwa zinaonekana wakati wa tiba yake, na zingine ni dalili ambazo zikawa zinaendelea kupatikana kabla hata mgonjwa mwenyewe hajaanza tiba. Ni zipi hizo? Tunaanza kusema kwamba dalili ya kwanza ya kuweza kumtambua kwamba huyu anasumbuliwa na mashaitani, ana matatizo ya mashaitani, tunasema as-sar'u, ni upigaji makelele. Na huu upigaji makelele tunasema wa huwa naw'an, kuna namna mbili za sar'i. Min aljinni wa huwa alladhi yakhussuna wathani yati insha Allah tabaraka wa taala. Asema mwanachuoni huyu kwamba sar'a zipo aina mbili. Aina ya kwanza ni sar'a ya kutokana na jini ambaye ndiyo anayetuhusu katika mada yetu leo hii, na sar'a nyingine insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuielezea kwa mada na vipindi vingine vinavyokuja. Cha msingi tu endelea kuifuatilia channel yako hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na usiondoke bila kusubscribe ili uweze kuendelea kupata makubwa na mazuri kwa uwezo wake.